Kelele, watu wanajaa wanakuja kukuua humu ndani.
Hapana.
Nakutoa nje ukakuulie nje.
Mama, mama, Dada, dada,
Kaa pale. Kaa pale. Kelele sasa usilie.
dada.
Anapiga
Ni mkubwa.
Yaani wewe kwani binti mzima kwani umuibiaje mwenzio anataka na
Ni mkubwa. Sirudi tena samani.
ulianzaje sasa kuiba vitu vya watu na nanili hivi?
Ni mkubwa. Hatuna wazazi.
Sasa mna wazazi ndio wanasema muibe kweli?
Hatuna
Wote hatuna wazazi lakini unajituma hivi. Mimi hapana.
Amefanyeje?
Hapana, hapana.
Wewe tulia. Kwa nini uibe?
Binti mzuri kabisa hivi.
Kwa nini?
Dadangu.
Kwa nini uibe?
Naomba unisikilize basi.
Kwa nini uibe?
Sasa yaani sisi ni hela basi.
Aseme ukweli, ndugu zake ana ndugu.
Sina ndugu.
Inabidi ndugu na wewe, utakosaje ndugu?
Kaa pale huko ndani, kaa pale.
Utakosaje ndugu?
Yaani unapotuchanganya akili watu wazima ni pale pakisema huna ndugu na wala namba moja haijui.
Utakosaje ndugu?
Uongo gani? Yaani hapo tunaona watu wazima kabisa unatudanganya.
Tumpeleke polisi.
Unasema hivi wewe,
Tupige simu polisi. Bora useme ukweli.
anasema hivi yeye hana namba hata ya ndugu yake hata mmoja. Alafu
Wengine na watu wengine. Wengine na watu wengine huko wanakonipeleka ukiniua mimi huku.
Njoo twende, nimewaambia twende nao nikamwita mdogo wangu afu niwape 32 kaka.
Yaani 32 mdogo wangu inakuponza. 32 inakuponza.
Nenda naye akamwite mwenye na bajaji. Sio mbaya.
Eh?
Usiibage vya watu mzuri hivyo, kwani ukaibage vitu vya watu? Alafu wewe
32 nataka imtoe roho kweli?
kweli 32 mfanye leo binti mzuri kama wewe mdada.
Jamani, hapo ndo anaenda polisi. Hapo ndo anaenda kufungwa jamani.